Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi allama al-insana ma lam ya'lam. Ya mufahima Sulaimana fahamna, wa ya muallima Dauda allimna, wa ya muqri'u Muhammad aqri'na. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala al-ali wal ashabi wa ba'd. Ya jamaa ayuha saimun, ndugu zangu wafungaji wenzangu, hatimaye tena leo ni tarehe nyingine na tuna kipindi chetu maalum hasa ndani ya Ramadhan, na kwa makusudi kabisa, sio kwamba tumekosa ya kusema, kwa makusudi kabisa ikhtarna unwanan suwar an hayati sahaba, tumechagua maisha ya masahaba, tuyaishi, tujifunze, tuone, tuzingatie na tuyajue yale ambayo waliyaishi masahaba. Na kwa upendeleo kabisa sahaba tuliomleta ni mgeni sana kwenye macho ya wengi, kwenye masikio ya wengi. Siku ya kwanza tulimuorodhesha mbele yenu kijana mmoja anaitwa Abdullah Al-Muzani am Abdul Uzza Al-Muzani, ambaye jina lake la mwisho tuliondoka nalo kwenye kipindi chetu tuligundua maarufu kabisa anaitwa Dhul Bijadain au Dhil Bijadain. Hili jina sio vibaya ukilikuta, ukilikariri, ukalihifadhi, litakuwa linakukumbushia baadhi ya haya ambayo tunataka tujifunze. Huyu mabwana rekodi yake ni rekodi ya kinamna. Kwanza ameishi umri mfupi, amesilimu akiwa na miaka 16, amekufa akiwa na miaka 23. Wengi wetu humu tumemzidi na wengine ndio wanakaribiana naye. Miaka 16 anakuwa Muislamu, akhalafu miaka 23 baadaye, yani miaka 23 kwenye umri wake anakufa. Amekufa akiwa mdogo kabisa. Kijana huyu anatoka kwenye kabila moja linaitwa Al-Muzani. Kabila hili ni jamaa, yani ni baadhi ya, sio kabila lote, lilihamia sehemu au lilikuwa linaishi sehemu inaitwa Waraqani. Ni mlima huu karibu kabisa na Yathrib au Madina. Mlima huu kwa Warabuni, unajua Warabuni milima ipo mingi sana. Yaani tunaweza kusema Warabuni ni kama milima ni mingi kuliko tambarare. Lakini cha ajabu milima ya Warabuni hakuna khadra. Yaani huwa haina miti. Ni sahara wa sakhariya. Sakharawiya. Yaani ima utakuta ni meupe kabisa au mawe mengi yamepanda patana majabali nini nini. Hakuna kama milima yetu sisi unaiona ukienda mfano Morogoro, ukienda labda Mbeya, ukienda Kigoma, ukienda huku maeneo ya Manyara, unakuta milima ni kijani, miti paka mlimani juu kabisa ya kilele kuna miti. Lakini mlima aliokuwa wanaishi kabila hili ndio peke yake katika milima ya maeneo yale ambao ulikuwa ni khadra, akhdar, nadhira, ulikuwa unavutia rangi yake ya kijani kwa sababu una miti, una majani, una nini. Kwa hivyo walikuwa wanafahamika sana watu wa pale, watu wasema wale wanakaa kwenye mlima wa Warqani. Nani? Sasa pale kabila moja inaitwa Al-Muzani liliishi pale. Huyu kijana ni katika kabila hilo, amezaliwa na wazazi maskini kabisa, maskini kabisa, maskini hasa kwa neno, maana ya neno maskini. Lakini pamoja na umaskini wao bado wakafa tena. Kwa hiyo utaona kijana kwanza wazazi wake ni maskini, ambayo ndio maisha ya sisi wengi. Ndio maana nimekuambia maisha ya sahaba inabidi sisi tujifunze, kwa sababu sisi tuna kama unasaba naye, tuna vingi vya kujifunza kwake. Tukizungumzia mambo ya kujifunza mengi sisi tunayapata kwa umaskini wetu. Wazazi maskini, lakini bado wanakufa tena. Ulida yatiman faridan wahida ma indahu rahmatul ubiyya wala al-umiyya. Hakupata malezi ya baba, hakupata malezi ya mama, wamefariki. Bado yeye ni maskini, bado ni mdogo na bado amefariki. Kwa hivyo bahati nzuri iliyotokea kwa kijana huyu, ndugu wa baba yake au baba yake mdogo alikuwa tajiri, tajiri wa kuzungumzwa haswa mjini kwamba fulani ni tajiri. Na akawa bahati mbaya yule bwana hajajaliwa mtoto, ameoa zaidi ya mara tatu. Kaoa mara ya kwanza kupata mtoto, kaoa mara ya pili, thalithan, mara ya tatu hakujapata mtoto.
Kaka yake amekufa, akamchukua mtoto wa ndugu yake kumlea. Wa a'tahu kullama a'tahu kullama inda, na akawa na moyo mzuri, akampa kila alichokuwa anakitaka yule kijana. Yani hakutaka kitu. Kijana yule aliishi maisha ambayo kwa vijana wa mji wa pale Jabal Warqan alikuwa wanamtamani, watu walikuwa wanampigia mfano, anavutia, anapendeza. Nguo zake Sheikh mustaurida yani anatumia nguo za kutoka nje. Yani kama sisi hapa labda msikitini humu kuna mtu anavaa suti za kutoka labda Atrak, yani Uturuki, kutoka labda Uingereza, kutoka Japan, kutoka Ujerumani. Mtu anakuwa sio wa kawaida huyo Sheikh. Viatu vyake vimetoka sijui wapi Ufaransa, perfume zake sijui zinatoka Oman, Dubai. Alimradi atakuwa ni mtu wa namna yake. Na huyo kijana aliishi maisha hayo. Yani aliishi maisha ambayo dunia aliipata. Dunia aqbalat ilaihi, dunia ilimwangukia, ilikuwa upande wake. Lakini pamoja na dunia kukaa upande wake, alipokuwa na miaka 16 anatembea tembea, anafika paka barabara kubwa, anakuta misafara ya watu wanapita na mabegi na maghasia na nini. Anauliza, jamani, man haulai, nyie hawa ni wakina nani? Anaambiwa haulai ashabu Muhammadi, hawa ni wafuasi, ni waumini wa Muhammadi, wamehama kutoka Maka, wamekimbizwa, wanakwenda Madina, hawa Yathribi, ugenini, ukimbizini. Nini tatizo lao? Anasema hawa tatizo lao wamechukiwa kwa sababu ya Uislamu. Mal Islamu, Uislamu ni nini? Anaambiwa Uislamu antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Uislamu bado ni kukubali kwamba hakuna Mungu ila mmoja na Muhammad ni mtume wake. Wakati huo yeye ni Abdul Uzza, Abdul Uzza, yani yeye wakati huo anaabudu masanamu na akapewa jina kabisa kwamba mja wa sanamu. Anashangaa kumbe kuna Mungu, watu paka wanapigwa, watu wanaonewa, wanafukuzwa, sisi tumekalia masanamu. Je, naweza nikawa Muislamu? Akamwambia la shaka, maa bil maa. Akatoa shahada. Alipotoa shahada akasema alimni ma fikum, nifundisheni mlionayo. Wakaambia alaina alquran, indana alquran, sisi tuna Qurani. Akasema nifundisheni. Wakaanza kuwa wanamfundisha Qurani huku wanamwambia sisi hatuwezi tukakaa hapa, tunawindwa, kuna watu wanatutafuta, kuna watu wanatusaka, tukiendelea kukaa hapa tutakutwa, tutauawa. Twende tunakufundisha kama unataka, tukufundishe huku tunatembea mpaka utakapochoka utarudi. Hii ndio habari ambayo wiki iliyotangulia, no juzi tuliwaambia. Alisoma yule kijana kwa muda wa miaka mitatu, anasoma kilomita 15, anawafuata wa maswahaba, anarudi nyumbani kilomita 15, kilomita 30 kwa siku. Sasa jana wakati naongea hapa usiku, nilikuwa tunatakiwa tuanzie hapo kwanza. Ndugu yangu wewe, Qur'ani hiyo hapo, Qur'ani hiyo hapo, miaka yako na zaidi ya 20 ya umri wako, 30, 35, 40, wengine mpaka 50, 60, wazee wetu hao kama 80 wanafika. Umepata bahati wewe ya uhai Mungu aliyokupa, lakini hujui Qur'ani. Mabwana, jana nilisema sana hapa, Wanyamwezi wanasema nilitwampa, yani kutwampa. Kutwampa unajua Sheikh? Kutwampa, yani mtu unatwampa, yani mtu akianza kutwampa linaweza likamtoka lolote. Yani kweli Muislamu hujui Qur'ani. Ramadhani imefika leo tarehe 9, hata ukiwaambia jamani tusome Qur'ani, ibada nzuri ya Qur'ani, mwezi wa Qur'ani, wewe unasema tu mimi sijui. Na mwaka jana ulisema hujui, na mwaka juzi bado ulisema hujui Qur'ani, na miaka yote iliyopita wewe kila siku unasema mimi najua sijui. Ukiulizwa sana unasingizia kwamba mwalimu alikuwa mkali. Mwalimu wetu wa madrasa sisi bwana alikuwa anachapa sana Sheikh. Mimi bwana babu yangu, unajua sisi ukoo wetu ni ukoo wa masheikh. Mimi tu ni mimi tu Sheikh, lakini sisi ukoo wetu ni watu wa dini. Mimi mke wangu kwanza anajua kusoma mpaka Maulidi Sheikh. Mke wangu ile wala matama anasomaga. Sheikh, porojo unaleta porojo mambo ya muhimu. Hujui kusoma Qur'an. Sahaba huyu mdogo huyu wa miaka 16 anasafiri huko anawafuata watu wanamsomesha huko anatembea kilomita 15. Anarudi kwa muda wa miaka mitatu mpaka wakawa wanamwambia hivi, fahajir maana bwana, kwa nini unapata shida yote? Tuhame wote twende huko, litakraa inda rasulillah, ukasome moja kwa moja kwa mtume, achana na kusoma kwa sisi wanafunzi wake. Kwa nini usihame wewe kila siku? Anasema hapana, bado nina kazi ya kufanya, nataka nishawishi kabila langu wawe Waislamu, lakini ikishindikana angalau baba yangu ananilea Awe Muislamu. Akawa anachukua vijana vijana fulani fulani na kwenda nao porini kwenda kufanya ibada na anawafundisha na Qur'ani. Mabwana, Qur'ani sisi tumepata bahati zama hizi, hatuna udhuru hata mmoja wa kusema mimi sijui Qur'ani. Yaani Sheikh, katika kesi ambayo watu haitokuwa na sore, haitokuwa na namna ya kuepukika ni kujua kusoma Qur'ani. Kwa sababu jana niliwaambia Waislamu hapa, Qur'ani Sheikh, kwenye television kuna kanawati, kuna TV maalum zinaonesha Qur'ani, zinasomesha Qur'ani. Kama umeshindwa mwalimu kusomesha hapa, kasome nyumbani kwako kwenye TV. Ukishindwa, simu hizi hapa zina Qur'ani. Kuna maapu kabisa imeandikwa Al-Qur'an Karim. Wala haihitaji bando. Ukishaiweka inakuwa ni haihitaji bando. Ni kwamba itakuwa kwenye msafu wako unasoma. Lakini jana tuliwauliza baadhi ya watu hapa, ukiangalia ile app inaonyesha kwamba una siku 10 haujaingia, una siku 50 hujaingia, una wiki 2 hujaingia, una mwezi wa 4 hujaingia. Tena ile inaonyesha kabisa yenyewe ile. Kwenye zile app hata kama hujaingia Instagram inakwambia umeingia tangu saa ngapi. Hata kwenye WhatsApp inakwambia last yani mwisho kuonekana wewe ulionekana saa 6 dakika 4. Na kwenye Qur'ani inakwambia mwaka wa 3 sasa hujaingia kwenye, pamoja kwa ni app uli download uliipakua mwenyewe. Lakini bado watu hatujui Qur'ani. Haya, sijui unakwepea wapi swala la kutokujua kusoma Qur'ani. Kuna kijana mmoja pale yule manne anasoma, Khalid yule anawasomesha vijana baada ya tukimaliza kipindi chetu anawasomesha wale pale watu wakubwa kabisa. Lakini tangu mwaka jana naamini saizi wako mbali. Lakini kuna mtu mwingine kazi yake tu, mimi sijui, mimi sijui. Jana tumemuuliza mtu mmoja hapa na swali, nilimwambia bwana, wewe unajua Qur'ani? Eh, mimi najua. Soma ina ataina. Ah, sijui. Sasa Qur'ani unajua? Ina ataina hujui Sheikh? Qul huwallahu hujui, afu unasema mimi najua. Na tukimuuliza uliza sana anaweza asije hata siku ya tatu yake hapa msikitini. Anaweza kuona mwisho taaibika kule. Kwa hivyo mabwana, nimeona nikaze kwanza hapo kwamba Qur'anun Qur'anun Qur'an. Kijana wetu Dhil Bijadain anasoma Qur'ani kwenye barabarani kilomita 15. Anawafuata maswahaba, wanamwambia kwa nini usihame? Ah, unajua mimi bado nina shughuli. Sasa basi. Na kweli baadaye alipomwambia baba yake kwamba sasa baba, kwa nini usiwe Muislamu? Kwa nini usifate dini ya Muhammad, dini ya sahihi na hivi na hivi? Baba yake akamwambia sasa wewe unaona unataka kuzidi, unataka kupitiliza, unataka kunizoea. Hilo swala haliwezekani. Na kama lam tantah, kama hautokoma kuniambia jambo hili, la ujarridanaka kulla ma indak, nitachukua kila nilichokupa. Mtoto alikuwa anamiliki farasi wawili pale mjini, alikuwa na mambo mengi anamiliki, mchumi wake mkubwa. Baba yake anachukua kila kitu, na kweli akachukua. Hapo tulipozungumza vizuri. Sasa tumekwenda naye kafika mjini Madina, kaswali swala ya alfajiri, kaonana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa huna ukhtim. Hapa nataka kidogo nimalizie kwa leo. Amefika mjini, sikiza vizuri Muislamu muumini, kafika Madina. Madina wa bwana, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa akimaliza kuswali swala yoyote, alfajiri, la asr, maghrib, ni lazima aangalie kuna mgeni, kuna mtu mwenye shida, kuna mtu ana muonekano gani na nini. Mtume anageuka nyuma, anaona kijana mpya mgeni amevaa manguo ya ajabu, manguo mazito, machakavu, masempele. Ah, nini huyu tumeingiliwa na mwewe humu? Anauliza, jamani nani? Sheikh wewe vipi? Asa mimi njoo hapa bana. Anamuita kwa upole lakini sio kwa kufoka. Mtume kana bil mu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa mpole sana. Anamuuliza nini tatizo? Anamwambia bana, mimi ni mgeni, nimetembea usiku kucha, natokea Muzaina, niko peke yangu, sina begi, sina chochote nilichoshika, nimekuja hivi unavyoniona na mavazi haya. Jina lako? Naitwa Abdul Uzza. Asema la la la, bal anta Abdullah, wewe utaitwa Abdullah kwanza sasa hivi. Ehe, nini? Asema mimi nimekuja kwa ajili ya Uislamu, sikuja kwa jambo lolote, ila nimekuja kwa ajili ya Uislamu na kujifunza kwako na kukuona. Wala qad amantuka min qabli, nimekuamini wewe kabla sijakuona, ndio mara ya kwanza leo nakuona na nimekuja hapa mwaka wa 3 mimi ni Muislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ule msikiti wake ulikuwa una sehemu huku nyuma kule nyuma, sikiza hapo tunamaliza Kule nyuma kule kulikuwa kuna sehemu inaitwa Ahlu Sufa, panaitwa Sufa.
Sikiliza uzuri, msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam ulikuwa na sehemu muakhar almasjidi, nihayatul masjidi, makan maarufa wastuhira bisuffa, wa kana as-sahaba alladhina ma indahum mal wala makan wala diyar wala azwaja wala ma indahum ay shay'in ya'ishuna fi suffa, wasummiya wasuffa alana maarufa bi dikkatul aghwat. Kulikuwa na sehemu nyuma ya msikiti, kuna sehemu imetengenezwa, Mtume ametengeneza kwa jarida an-nakhla, kwa matawi ya mitende haya manini haya makuti haya ya mitende pemetengenezwa, ni mwisho, ni ndani ya msikiti kwa mwisho pemeongezewa eneo kwa ajili ya kivuli, wanaishi maswahaba wasiokuwa na maisha mazuri, wasiokuwa na ndugu, wasiokuwa na familia, wasio ambao hawajaoa, wanaishi msikitini. Maisha yao yote walikuwa wanaishi msikitini. Mtume amewaandalia eneo lipo mpaka sasa hivi, ukienda Madina unaliona sasa hivi linaitwa Dikkatul Aghwat. Baada ya Raudha kwa nyuma yake kidogo hivi. Hilo mpaka leo limewekewa alama yake, ni jambo maalum. Wanakaa ashabu sufa, watu ambao maskini ni maskini sana, hawawezi hata kupanga nyumba, hawajui hata watakula nini. Yani, na walikuwa 400, maswahaba 400 wamekaa miaka 9 pale, miaka 9 msikitini. Kama kuna msikiti wa kwanza kulaza watu wasiokuwa na uwezo ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume ulikuwa unalaza watu. Yaani Mtume mwenyewe anakaa pembeni kidogo hivi. Wale mabwana walikuwa wanaishi maisha magumu sana, wanakuambia walikuwa wanaweza kulala siku mbili hawajala. Kuna siku Mtume akiwa na hali nzuri ndio anawaita njooni hapa, baadhi yao wanakuja wanakula naye nyumbani kwake. Mpaka Mtume akawaambia maswahaba na watangazia, jamani, mtu yote mwenye nafasi nyumbani kwake awe anachukua wawili watatu anaenda nao kwenda kufanya chakula. Kwa hiyo swala kama hii ya dhuhuri ikipita, mtu anachukua watatu, mwingine anachukua wawili, mwingine anachukua watano, mwingine anachukua mmoja, wanakwenda kule wanakula wanarudi. Maisha yao yalikuwa magumu sana, mpaka shuka walikuwa hawana. Lakini wametoka mbali huko makwao kuja kumfuata Mtume. Mtume anasema msiondoke kwa sababu maisha yenu kama mtakaa hapa. Mpaka 400 walifika. Walifika 400, waliishi miaka 9 pale. Na miongoni mwao ni maswahaba maarufu kabisa, Abu Huraira. Abu Huraira Sheikh alikuwa anaishi pale. Abdullah ibn Mas'udi, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Hudhaifa al-Yamani, maswahaba maarufu wakubwa. Au nazungumza wengine ni waandishi wa Qur'ani hao. Abdullah ibn Mas'udi, nani asiyemjua? Abu Huraira. Mpaka Abu Huraira watu walikuwa wanasema akthar Abu Huraira, akthar Abu Huraira. Abu Huraira amekuwa na hadithi nyingi sana jamani. La, anapitiliza sasa. Abu Huraira akawa na wajibu, akamwambia ayuha ansari, ya jamaatu ansari wa ayuha almuhajirin, ansaru antum ashabu zaraa walhuqul walmuhajirin ashabu tijara. Nyie watu muhajirina wengi mnafanya biashara, mnasafiri miezi mitatu hampo, miezi miwili hampo, miezi minne hampo, mnasafiri mnaenda kufanya biashara. Nyie maansari wenyeji wetu, nyie ni mnashughulika na mashamba na mambo ya mazao, bustani na nini. Sisi hatuna hizo shughuli. Sio kwamba hatutaki, hatuna uwezo wa kununua mashamba, hatuna uwezo wa kulima, hatuna pahali pa kulima, hatuna uwezo wa kufanya biashara. Hatimaye sisi tunakuwa tumemganda Mtume muda mwingi, ndio maana mimi na hadithi nyingi. Kwa hiyo maswahaba wale waliokuwa wanakaa pale wengi wao walikuwa ni mabingwa wa hadithi. Abdullah ibn Mas'ud, Abi Huraira, Abu Dharr al-Ghifari, Hudhaifa al-Yamani, Salman al-Farisi, Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah alikuwa anakaa pale. Panaitwa Sufa. Ukienda, Mungu akiwajalia kwenda Madina, utapaona pale. Yani pana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wazee wazee sana kama kina Mzee Jumani na wanakaa pale, ukiambia unaambia pale ashabu Sufa. Hapo ndio walikuwa wanakaa wale watu ambao walikuwa hawana maisha. Lakini walikuwa wanabadilika. Mtu baadaye akipata shughuli anahama, anakwenda anajenga, anapanga, akioa mke anatolewa pale, anaenda kuishi huko na mke wake. Kwa hiyo pale walikuwa wanakaa makapera wasiokuwa na wake na wasiokuwa na shughuli. Na pale zilishuka mpaka haya. Unajua wakati Mtume anawaambia masahaba hivyo, kulikuwa masahaba wanaleta vyakula, wanakuja wanaweka pale, watu wanakula ndizi, matende, nini, ngano, ghasia. Wanafiki na wenyewe wakaona wasipitwe, wakawa wanachukua matende mabovu na yaliyooza, na wenyewe wanajifanya kuja kutoa sadaka pale. Wanakuja na matawi ya ni mashuke ya mitende mabichi, wanajifanya kuja wananing'iniza pale, wenyewe wananing'iniza kwamba mtakuwa mnakula hapa.
Watu wakawa wanashangaa, watu wa sadaka gani namna hii, matende mabichi namna hii, matende yananuka, imeoza, imefanyaje? Ndio wanaita sadaka. Ikashuka aya inasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmimu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid. Aya hii ilishuka kwa watu fulani wanakuja pale na matende mabovu mabovu wanawapa wale, wanakuja na matende mabichi wanawapa, wanajifanya wenyewe wanatoa sadaka, wanafiki hao. Mungu akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa kweli, anfiqu mimma kasabtum, mnachuma huko vitu vizuri, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni vile vizuri mlivyovipata katika shughuli zenu huko. Mmelima, toeni kile kizuri. Mmefanya biashara, kanueni vitu vizuri, ndio muwape hao waumini, hao ndugu zenu katika imani. Sio muwaletee vitu vibaya, vitu vichafu, ndio mnajifanya mnatoa sadaka. Hapana, msiwe hivyo. Mjue Mungu ni tajiri. Mungu hashindi kuwapa wale maisha. Mungu amewafanya wale kama mtihani kwenu, sehemu ya kupatia thawabu, sehemu ya nyie kukuza imani zenu. Nyie hamwezi kukaa na mtume, hao wanakaa na mtume. Mtume alikuwa anakwenda pale, anaongea nao, anapiga nao story, anawafundisha dini, anawafundisha Qur'an, wanaitwa ashabu sufa. Huyu kijana Dhil Bijadaini na yeye akaingizwa mle, akawa anaishi kwenye kundi hilo la ashabu sufa. Ameishi pale, wakawa vita zikitokea anakwenda anashiriki vita, anakwenda anashiriki vita. Kashiriki vita nyingi. Baadhi ya vita ilipofika ya Tabuk, vita ya Tabuk maarufu Ghazwatul Usr, yani ni vita ilikuwa ina shida sana, ilisumbua sana waumini kwa sababu ilikuwa kiangazi, jua kali, watu hawana mali, hawana vipando, inapiganwa huko, ilisumbua sana. Inaitwa Jaishul Usr, jeshi lililopata shida sana kunusuru Uislamu. Huyu kijana wakati wanaondoka akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, Mtume, tunakwenda Tabuk, tunakwenda kuupambania Uislamu. Mimi nimeshakwenda sana kwenye vita hizi, lakini mimi siuawi. Mimi nataka Mtume nikienda huko niombee dua, isalullaha an amuta shahida. Mtume nakuomba na kuomba uniombee kwa Mungu nikienda na mimi huko nikafe shahidi, nife na mimi huko, maana nakwenda vita nyingi, siuawi. Kijana wenye miaka 23 ameshiriki vita za kuutetea Uislamu, anarudi mzima, anatamani afe shahidi. Mtume na aya zikisikia zinazungumzia mashahidi, anatamani awe miongoni mwao. Anamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, irfa yadayka barqiyatan najilatan ila qaimi samai bila amad an amuta shahida. Mtume, naomba uinue mikono yako unimuombe Mwenyezi Mungu kwenye vita hivi vya Tabuk, mimi nikafe na mimi niwe shahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam rafa yadayhi barqiya, anainua mikono yake Mtume anaomba dua, anasema Allahumma harrim jasad dhil bijadaini ani suyufil kufar. Mungu nakuomba uharamishe mapanga ya makafiri yasimdhuru huyu kijana dhil bijadaini, asiuawe kwenye vita huyu. Mtume nakuomba mimi nikafe vitani, wewe unatoa dua ya kusema nisife nini ya Rasulullah? Mtume anamwambia sikiliza dhil bijadaini, wewe ukishatia nia ya kwenda kwenye vita ya Kiislamu, ya kumtetea Mungu, ya kwenda kupambania dini, ile nia yako ile, ukifa kwa panga umekufa shahidi, ukifa umedondoka kwa bahati mbaya ni shahidi, wanyama wakikukanyaga ni shahidi, ukifa hata kwa homa, mradi bado upo maeneo ya kwenye nia ya vita, bado uko kwenye tukio la vita, ukifa kwa homa, kwa kuharisha, kwa kitandani, vyovyote ukifa utakufa shahidi. Sio lazima ukate mapanga. Ala, naam, hilo la mapanga mimi siombi, ila ninachojua tu kwamba nataka usife kwa mapanga. Vita vikaenda, wakaenda, wamekwenda kule, wamepigana, Waislamu wameshinda, alhamdulillah rabbil alamin. Wakati wanarudi, wamefika njiani, usiku umefika mzito, yule bana, yule kijana Dhil Bijadain akashikwa na homa kali sana, anatetemeka usiku wa manane. Wanajitahidi kumsponji, kumpa dawa, kumfanyaje, kumfanyia dua, homa imepanda moja kwa moja. Hatimaye akafariki katikati ya safari ya kurudi Madina. Hakufia kule Tabuk, kafa kwa homa kali.
Mtume saa 6 usiku, Mtume akamwamsha Abubakari, akamwamsha Umar, Ali bin Abi Talib, akamwambia jamani, twendeni huku pahala huku nyuma tuchimbe tumzike ndugu yenu. Walipokwenda kule akawaambia Abubakari, Umar, shikeni taa, shikeni tochi, shikeni vitu vya kumulikia. Wakawa wanamulikia sana, naomba nichimbe mimi. Wakasema ya Rasul, tuchimbe sisi, unachimbaje na sisi tupo hapa? Akamwambia hapana, lazima nichimbe mimi. Mtume akachimba kaburi za Bijadain. Wakati wanaendelea anachimba na kuatoa hivi, Abdullah ibn Mas'udi sahabiyun jalil akaamka, akasikia kitu kinachimba chimba, kina kelele kelele, nini? Alipotoka nje kwenye hema anaona sehemu kuna taa zinawaka, kuna mwanga mwanga, akafata. Anasikia sauti ile ya kuchimba chimba ipo kule. Anafika kule anakuta mtume anachimba. Mbona mtume anachimba, kuna nini? Anawauliza wale masahaba, kwa nini hamchimbi nyinyi? Anawaambia bwana, sisi mtume ametukataza, ametaka achimbe mwenyewe kaburi hili la huyu kijana, na sisi hatuna namna ya kumbishia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli eh. Mara kidogo anasema idnia sahibakum, naomba akhukum, naombeni mumsogeze ndugu yenu Dhil Bijadaini, marehemu huyu ni mzike. Mtume wanamsogeza, anamkumbatia. Mtume anakumbatia maiti ya Dhil Bijadaini, anaikumbatia maiti, anaibusu. Kabla ya hapo kwanza mtume alilala kwenye kaburi lake mle, kama kulitia baraka, kulitia yani liwe zuri zaidi kwa huyu bwana anapoenda kumpokea kaburi. Alafu anapata maiti ile mwenyewe peke yake, anaikumbatia, anaibusu. Mtume analaza maiti ile pale, akhalafu anainua mikono yake anasema, Allahumma inni amsaitu radhi anhu farda anhu, Mwenyezi Mungu, mimi huyu kijana Dhil Bijadaini sina tatizo naye, niko naye radhi kabisa, niko naye na furaha, naomba Mwenyezi Mungu na wewe uwe radhi na kijana huyu, mimi sina tatizo. Abdullah ibn Mas'ud amekaa juu ya kaburi hivi anaangalia, anasema tamannaitu an akuna dhalika sahibul hufra, mimi siku ile nilikuwa natamani nalia, natamani niwe ndo mwenye kaburi lile ambalo limechimbwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Amelala ishara ya kulipunguzia, ya kulifanya liwe zuri kwake yule kijana, lakini anamwombea dua Mtume akiwa kaburini mle, Mungu mridhie huyo kijana. Nilitamani mimi niwe maiti yule, nilitamani mimi ndio niwe maiti anazikwa pale, lakini Mwenyezi Mungu amependa awe Dhil Bijadain. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatoka pale, wanafukia, na hatimaye historia ya huyu kijana Dhil Bijadain inakamilika katika sura hiyo. Kuna mengine mengi alikuja akaoa huko nyuma, tutayaongea siku nyingine, lakini hasa durusun wa ibarun wa wa'dh. Nini tunajifunza kwa kijana? Aqbala alayhi dunya, talaqa dunya, aliipa talaka dunia. Baba yake tajiri amemwezesha kila kitu, kampa maisha mazuri, lakini kwa ajili ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya Uislamu aliacha dunia, aliacha utajiri, aliacha mali, aliacha maisha ya raha, akaelekea kwa Mungu, akaelekea kwa Uislamu. Yaani Uislamu na dunia, alichagua Uislamu, dunia akaiacha. Mimi na wewe kuna eneo la kujifunza hapo. Mara nyingi sisi dini zetu ni mpaka mambo yako yawe mazuri, mpaka watu wakupende, watu wakusifu, ndio unafanya dini. Lakini ukiwa kwenye udhuru, ukiwa kwenye maisha magumu, unasingizia kuiacha dini kwa sababu ya maisha. Ah, shekhe bana, mimi nitaswalije bana? Unajua wanaoswali bana wanakuwa hawana kazi. Mimi shekhe na kazi sasa hivi bana, nimebanwa na nini? Ah bana, mimi sasa hivi bosi hataki. Ah, mimi sasa hivi shughuli zimenizidia. Yaani sisi shughuli ndio zinazotoa kwenye dini. Huyu dini imemtoa kwenye dunia, imemleta kwenye Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anakuja anadhalilika, anaishi maisha yale ya kama omba omba, sio omba omba, lakini ya kidhalili kabisa kule, ya njaa, ya tabu, ya shida, kwa ajili ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaomba wawe kwa ajili ya Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia sisi sio lazima uwawe, unaweza ukafa kifo chochote, alimradi uko kwenye njia ya Mungu, wewe unakuwa ukiwa shahidi. Mabwana, tusiache njia yoyote ambayo Mungu anaitangaza. Mungu akitangaza tutoe, tutoe. Ukifa shekhe uko msikitini kwa ajili ya Mungu, umekufa shahidi. Ukifa unapambana na riziki ya halali, umekufa shahidi. Ukifa unatafuta kitu chochote cha halali, unasoma, unafanya chochote cha halali ambacho Mungu amekiamrisha kifanyike, ukifa katika mapambano nacho hicho, kwa Mwenyezi Mungu wewe ni shahidi. Man qutila duna malihi fahuwa shahidi. Kwa hiyo watu wasio wanafikiria kwenda kupigana tu, Kwenda kuchokoza watu, kwenda nini, ukafikiri ndio ushahidi ule. Ushahidi ni somo pana, na kila mtu akikutwa anatekeleza amri ya Mungu. Maisha pia waliishi masahaba. Kesho kidogo nitawagusia maisha ya Ahlus Sufa, mjue. Na Mungu akiwajalia mkija kufika Madina utaona lile eneo lao waliokuwa wanaishi. Walifika mpaka 400. Na wallahi wakati anakaribia kufa Mtume, huwezi kuamini, wale wote maisha yao yalibadilika, wakawa matajiri wote 400. Abu Huraira anasema ma raaitu minhum illa waliyan au amiran, sikumuona yoyote katika wale isipokuwa kabla ya miaka miwili Mtume kufariki wameshakuwa viongozi. Wengine walikuwa maamiri, walipelekwa kwenye magavana kwenda kusimamia nchi fulani fulani kwa ajili ya Uislamu. Wengine wakapewa madaraka mbalimbali ya kuongoza Uislamu, wengine wakapewa mitaji, wakapewa mazaka, wakaanza kufanya biashara. Yani ule uvumilivu wao baadaye ulilipa. Innahu man yattaq wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mabwana, mtu ukivumilia mambo ya Mungu, ukisubiri na ukamcha Mungu kweli wa kumcha, wallahi hauwezi ukadhalilika. Mwisho wake wewe ndio utatoboa, wewe ndio utakayefanikiwa, wewe mambo yako ndio yatakuwa mazuri. Wale maswahaba tunaozungumzia Al-Sufa, baadaye walikuja kutoboa, wakawa watu wema wazuri, matajiri, wenye uwezo, hawana njaa tena, na wakawa viongozi, wakawa mawalii, wakawa viongozi wa kawaida na wengine maamiri katika maeneo mbalimbali ya nchi mbalimbali kwa ajili ya kuupeleka Uislamu, na wakawa wanasimamia mali za Waislamu, hawakawa hawana tabu tena, wakatunzwa vizuri, wakalelewa vizuri. Hayo yalikuwa ni malipo na matokeo ya maisha mazuri waliojifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kesho inshallah tutaendelea kuanzia hapo kwa Ahlu Sufa, na baadaye tutamleta sahaba mwingine na mwingine. Lakini Dhil Bijadain sahabiyun jalil ametufundisha umuhimu wa kuifuatilia Qur'an. Yeye akiifuatilia kilomita 15 kwa siku na kurudi 15 30. Wewe Qur'an iko mbele yako, Qur'an ipo kwenye simu yako, Qur'an ipo kwenye televisheni yako, Qur'an unatembea nayo na rafiki yako na jamaa yako na nani, hujui mpaka leo. Unaambiwa Qur'an, unasema mimi sijui Qur'an, mimi bado. Miaka mwaka jana hujui, na mwaka huu Ramadhani imekuja hujui. 10 la kwanza linaondoka, hujafika hata juzi yoyote ya Qur'an, kisa sijui, sijui, sijui. Mabwana, haya maswali tunayajibu kirahisi, lakini majibu yake ni magumu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismul Majid. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao tunaisoma Qur'an na kuifuata inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arhamna wa anta arhamur rahimin. Allahumma ya mufarriq al-Qur'an wa ya munazzil al-furqan, khaliq al-insan alim as-sirri wal i'lan. A'inna Allahumma ya rabbana ala ma baqiya min siyam shahr Ramadan. اكتبنا اللهم من المرحومين في هذه العشر الأول من رمضان. اللهم اكتبنا من المرحومين، اللهم اكتبنا من المرحومين، واجعلنا اللهم من عبادك المهتدين، واجعلنا اللهم من عتقائك من النار. وصلي وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله.